Karibu Love Life Academy. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha ya mahusiano. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, mpenzi wako au mwanandoa wako amekutelekeza kama sufuria bovu jikoni, mtendee unyama huu akutafute kwa thamani kubwa. Cha kwanza, usistuke kwa kilichotokea. Mtu anapokutelekeza, anapoanza kwenda mbali, anapoanza kukupuuza, usistuke. Tuliza moyo, tuliza presha, ondoa hofu na wasiwasi. Dunia hii, kila kinachokukimbia na kukudharau, hicho kitakuja kukupigia magoti na kukulilia. Hiyo ni kanuni ambayo inatokana na mtu ambaye yuko strong, hateteleki, haogopi na hawi na wasiwasi. Lakini kitu cha pili, amini bado unavutia ila hujajua. Amini bado unavutia. Maisha ya mwanadamu hayaondoki thamani kwa sababu mtu fulani kakuacha, mtu fulani kakupuuza, mtu fulani kakuona haufai, mtu fulani kakuona wewe ni takataka. Hapana. Mtu fulani hiyo ni akili yake, mawazo yake, fikra zake. Kwa hiyo asije akakusumbua akili. Anza kujipenda, anza kuamini wewe unavutia na anza kukubali kwamba wewe hujashuka thamani. Lakini kitu cha tatu, msitishie mawasiliano haraka mno. Mtu yeyote ambaye ameanza kukuona takataka, mtu yeyote ambaye ameanza kukuterekeza, mtu yeyote anayekuona kama sufuria bovu, mtu yeyote anayekuona kama gari bovu, mtu yeyote ambaye sasa anakuona kama kitu kisicho na maana, anza kumuonesha kwamba wewe ni wa maana. Anza kumuonesha kwamba wewe hutofeli. Anza kumuonesha kwamba wewe ni wa thamani. Kwa kufanyaje? Kuhakikisha maisha yako unayafanya ya thamani. Lakini kitu cha nne, onesha unaweza kuishi peke yako. Onesha kwamba unaweza kuishi peke yako. Maandiko yanasemaje? Mtu yeyote aliyekuacha, kama ukiweza kuishi peke yako ni vyema, lakini kama hauwezi, basi rudiana na mwenzi wako. Na kama ukishindwa kurudiana na mwenzi wako akifariki, basi unaweza kupata mwingine. Lakini ninachojaribu kukwambia ni kwamba usioneshe hali ya mashaka, wasiwasi, kuonekana hauwezi, haufai na hakuna chochote cha maana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, tumia muda mwingi na Mungu. Rudisha majeshi yako kwa Mungu. Watu wengi wanapoachwa, hali zao zinabadilika, maisha yao yanabadilika, thamani zao zinabadilika, maisha yao yanabadilika. Wanaanza kuwa ni watu wasiofaa, wasioeleweka, waliokata tamaa na watu ambao wanaishi maisha yasiyopendeza. Lakini leo nataka nikwambie, unaweza kustawi tena, unaweza unapokuwa unamwamini Mungu, Mungu atakusaidia. Sasa tuna vitabu ambavyo huwa nawashauri watu na kuwapa mbinu za kupata ndoa, kuwapa mbinu za kujitenga na maumivu ya mapenzi, kuwapa mbinu ya kupata mtu wa ndoto yako kirahisi, kupata mbinu ya kupata ndoa kirahisi, lakini pia kuweza kuishi kwa ushindi na kunyenyekewa na kila mtu hapa duniani. Naitwa Apostle, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Asante sana. Thank you. We love you.